Hongera kwa kazi nzuri. Usiku wa tuzo za BMT umekuwa mujarab kweli kweli. Kwanza tuambie hii umetunikiwa na wewe ama mpango wetu ni upi?
Hivi ni vitu ninavyovipenda. Mimi unajua ni mdau wa michezo yote na ndio maana kwanza sikupata shida kwenye jambo ambalo nilikuwa nalifanya leo. Lakini huu mkanda nimeuchukua kwa mwanangu Changalawe. Iko miwili, ana huu watu wa Mtiti, ana WBU na WBC.
Watu wa ugomvi.
Mikanda ambayo iko kwake tu. Na timu za taasisi za kijeshi zimeendelea kufanya vizuri. Tuzo kwa mwaka huu zimekuwa bora sana, bora sana kwa watu wa ndondi. Nafikiri kile ambacho kimekuwa kikifanyika na Azam TV kama broadcasters na promoters wetu ambao wameamua sasa kwa nguvu kuhakikisha kwamba wanalirudisha hili jambo kwenye mstari, imekuwa ni kitu kizuri na cha kujua. Na mimi ni mtu ambaye napenda kuchukua changamoto kama motivation ya kufanya kitu kizuri baadaye. Napenda sana kuwa hivyo, yani kubadilisha tatizo kuwa changamoto ya kufanya vizuri. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nilifundishwaga na wazee wangu na alhamdulillah ni kimenipa. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa natamani kuwa mtangazaji wa televisheni. Mzee wangu mmoja ni marehemu sasa hivi aliniambia, baina ya Millard Ayo na wewe, sisemi kwa vipi, baina ya Millard Ayo na wewe nani mkali? Could be a better you kuliko Millard Ayo. Kwa nini? Kwa sababu yeye tayari ana alama yake ameshaiacha, wewe bado una alama ya kuitengeneza. So nilitoka kusema kwa kumbe ninaposemaga hivi inakuwa shida. Nikaja nikaibadilisha kuwa concept. Here I am today. My name is Hashim, Media and Communication Officer for Azam Football Club, participants for CAF Champions League next season. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa, ambayo Azam FC ambayo usiku wale hamjatoa.
Yes. Yes, ambayo sasa sisi Azam FC kwa msimu huu kwenye hizi tuzo hatujapata tuzo yoyote na hatukuwa tukiqualify kwa sababu mataji yanamata, tuzo binafsi zinamata kwenye changamoto hizi. Of course kwenye tuzo binafsi tume challenge kama hizi za kocha bora wa mwezi, mchezaji bora wa mwezi, lakini hatuna taji lolote ambalo tumevuna, though tumecheza finali, tumemaliza wa pili kwenye ligi. Nafikiri kuanzia hapo ni changamoto nzuri sana ya kutengeneza kwenda kwenye hatua inayofuata.
Okay.
Yeah.
Kuna mdau mmoja ameniambia Hashim kila akizungumza maneno yake matatu manne lazima ataje Champions League.
Ilikuwa lazima niwapopoe.
Yaani maneno haishi matatu mpaka manne Champions League.
Ilikuwa lazima niwapopoe.
Wapopoa kina nani?
Kuwa Champions League raha. Ndio maana huwa tunasema Champions League is not for everybody.
Kuna kutoka mwanzo najua.
Potelea mbali, lakini tumetoka Champions League.
Umeshiriki.
Sisi tumetokea Champions League.
Hata kutoka ile hatua ya kwanza.
Kupata ajali na Passo na kupata ajali na Prado, hizi ni ajali mbili tofauti.
Ila kufa ni kufa.
Kufa ni kufa, lakini nimemwagika mimi na Prado, sio Passo. Umenielewa sijui? Passo tunaenda, inatutoa hapa tunafika Tanga, lakini hatutaenda kwa mwendo wa Prado, hatutafika kwa raha ya Prado. Sisi tutaenda, anayetutabiria kwamba tutatoka atajua mwenyewe. Tunachojua ni kwamba tuna vitu vingi na sababu nyingi ya kusherehekea kila kitu ambacho tumekivuna kwa msimu uliopita. Kukosa hizi tuzo wala sio kitu, itakuwa ni nguvu ambayo tumetengeneza kwa ajili ya Champions League mwakani. Umesikia sana hapo nimesemaje?
Champions League.
Nimetaja Champions League, lakini pia kwenye ligi na FA kwa msimu ujao.
Hashim, kwa kumalizia, katika tuzo gani leo imekufurahisha wakati uko pale mbele, wakati unatangaza, unafanya kila kitu, tuzo gani ambayo imekufurahisha sana kwa leo?
Yeah. Mimi najua kitu kimoja kwa uhakika.
Wale
Nimepiga story hapo dakika chache na mzee Ikangaa, nikamwambia hebu, mimi namuita babu, babu yangu, nimesema babu yangu.
wanapokuwa chini pale. Pale kuna daftari unaandika jina lako chumba unapewa 20.
Nikamuuliza mzee, inachukua vipi? Hebu nipe story za ile Boston Marathon pamoja na ile New York City Marathon. Akaniambia kuna maneno ya kizungu ameyazungumza hapo, nilikuwa najaribu kuangalia namna ya kuyapanga, lakini nimeona ngoja ni yakwepe kidogo kwa sababu sikuyasikia vizuri.
20 30.
Hii tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba kufanya jambo kubwa kuna maandalizi makubwa kabla.
Wai, kikisha kile kibunda pale. Unanisikia lakini
Umenielewa eh? Na wale ambao wanafanya vitu vikubwa wanastahili kuzawadiwa kwa juhudi zao. Kwa hiyo mimi kwangu Nafikiri amekuwa decorated ambavyo alikuwa anastahili kuwa decorated Pendo Njau.
Angalieni kama unaokota pale. Nishavuta sijaalikwa. Mimi sinakuja na wewe kwa matatizo yale yote.
Ni ngumu sana kwa dunia yetu kuona wamama kwenye mikiki mikiki kama ile, unaamua ngumi za wanaume professionally.
Sasa wale walikuwa watapewa shilingi ngapi? Mpe bro ushike mic kamera huko.
Wanakuja watu kutoka nje wanauliza kwamba kwenye taifa lenu kuna mwamuzi fulani anaitwa fulani Pendo Njau na anafanya hivi na hivi.
Oh, utaondoka usiku vibaya.
Ndio aina ya vitu ambavyo tumekuwa tukikutana navyo mitandaoni.
Mfano unaandika jina lako na chombo chako unapewa.
Kwa hiyo mtu kama huyo anazungumzwa vizuri, she should be decorated well kama alivyofanywa leo.
Wanapewa pale chapu, hela haijaisha, hela itaisha ile.
Mimi kwangu binafsi ndio tuzo ambayo imenikosha.
Sawa sawa. Shukrani sana Sheikh.
Shukran.
Usiku kama mwema.
Unyama sana. Bwana, hii inazimwaje? Hii. Oya, kitenge ndio hii hapa. Unafanya ameenda pale kuvuta maokoto pale, msishangae pale.
Ameenda wapi Zuberi? Kwa wapi?
Pale unavuta damu hilo ndio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.